Hatujaona nia njema ya huyu mswada because saa hizi miradi zinafanyika, hatujaona ni nini kipya ambacho kimefanya wakakuja na hii bill. Ukiangalia kwa hii bill kuna mahali ambapo wanasema kama mradi unafanywa alafu usimalizishwe, hiyo itakuwa deni ya county, which means watu wanaweza anzisha mradi na iwe kama white elephant, wanakulia tu hapo, alafu anaachia hapo na ana hand over deni kwa county government. Sasa wananchi ndio watalipa hiyo deni, unaona? Sasa hiyo ndio kitu tumekataa. Alafu ya pili ni ward development, ward allocation bill. Tumekataa, tuwezi ongea bill mbili siku moja, hiyo ni kuchosha wananchi.
They have combined both the function of the national government and the county. How do you say that you are constructing roads? You have not specified if it's ward-based road or if you are talking about education. They have to be very specific in the bill rather than to attract what you call budget corruption. So there is access to information, that is Article 35. We have not even seen the bill in the website. As we are talking now, the Kakamega website assembly is down. You cannot access any document. So how do you do the public participation without accessing the bill in time? They need to give the bill in time. And then they also need to adhere to the Constitution Schedule 4. Wasifanye tu vitu vile wanataka to combine things so that they make people to be fatigued. At the end, they will not achieve what they want. So we have said that as public and CSO, hii mswada ipushiwe another day, and the ward allocation bill should be done another day.
Pesa ambazo sasa tunalipa rent in terms of rent ni pesa mingi sana. Haswa tunalipa milioni 400 kama executive ku house all the ministries we have. So hizo milioni 400 per year is enough kuhakikisha kwamba tunazalipa mfadhili, kwa sababu kama mfadhili ambaye tuko naye kama ataweza weka ndani milioni 500, milioni 600 kujenga executive offices za governor na mawaziri wake na kila mfanyikazi wake, na aitishe maybe interest ya milioni 50, milioni 100, sisi tunaona kwamba ni nafuu sana kuliko kuendelea kupeana rent kwa hapa town. And then pia sisi kama assembly tunapata hapa IG tunalipa rent milioni 120, na tukipata mfadhili ambaye anaweza lipa ama anatujengea assembly alafu tumlipe polepole, ni jambo la muhimu na la maana sana, kwa sababu in the next 4 or 5 years tutakuwa tumeshamaliza kulipa, na pesa ambayo tulikuwa tunalipa rent sasa inaenda kwa miradi za kufadhili miradi ambazo zinasaidia wananchi wetu wa Kakamega.
Wakati mradi imepatikana ya kutengenezwa, kwa mfano saa hizi ukiangalia Kakamega County wamerent offices hapa town, na hizo offices ambazo wamerent wanalipa rent mingi sana. Ni wakati umefikia mpaka lazima Kakamega County ijenge ofisi zake ambazo hawatakuwa wanalipa rent, lakini kujenga ofisi saa hii ni kazi ngumu kulingana na zile pesa ambazo tuko nazo. Kwa hivyo tulienda kwa kaunti zingine kama Homa Bay, kama Nakuru, Mombasa, Narok, walikuwa na hii bill, na ukienda huko Homa Bay wamejenga ofisi yao, wamejenga bunge na kazi inaendelea vizuri na wanaendelea kulipa hiyo deni polepole. Kwa mambo ya interest ni mipangilio ambayo itakuwa makubaliano kulingana na vile mkataba utasema.
Itatusaidia kuhakikisha kwamba tunamalizia zile miradi ambazo zilianzishwa kule nyuma na ni miradi ambazo zinahitaji pesa mingi, ili tuhakikishe kwamba tumemaliza na huduma nzuri iweze kuendea watu wetu wa Kakamega. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru kwa wale wote ambao wamekuja kwa kuhakikisha kwamba tumemaliza hii process vizuri, na nina imani ya kwamba kama hii bill itaenda kuwa sheria, itatusaidia kubind investors na ita encourage investors kukuja hapa Kakamega ili kuinvest, ili kuhakikisha kwamba Kakamega yetu inaenda mbele.
Hatujaona nia njema ya huyu mswada because saa hizi miradi zinafanyika, hatujaona ni nini kipya ambacho kimefanya wakakuja na hii bill. Ukiangalia kwa hii bill kuna mahali ambapo wanasema kama mradi unafanywa alafu usimalizishwe, hiyo itakuwa deni ya county, which means watu wanaweza anzisha mradi na iwe kama white elephant, wanakulia tu hapo, alafu anaachia hapo na ana hand over deni kwa county government. Sasa wananchi ndio watalipa hiyo deni, unaona? Sasa hiyo ndio kitu tumekataa. Alafu ya pili ni ward development, ward allocation bill. Tumekataa, tuwezi ongea bill mbili siku moja, hiyo ni kuchosha wananchi.
They have combined both the function of the national government and the county.
How do you say that you are constructing roads? You have not specified if it's ward-based road or if you are talking about education. They have to be very specific in the bill rather than to attract what you call budget corruption. So there is access to information, that is Article 35. We have not even seen the bill in the website. As we are talking now, the Kakamega website assembly is down. You cannot access any document. So how do you do the public participation without accessing the bill in time? They need to give the bill in time. And then they also need to adhere to the Constitution Schedule 4. Wasifanye tu vitu vile wanataka to combine things so that they make people to be fatigued. At the end, they will not achieve what they want. So we have said that as public and CSO, hii mswada ipushiwe another day, and the ward allocation bill should be done another day.
Pesa ambazo sasa tunalipa rent in terms of rent ni pesa mingi sana. Haswa tunalipa milioni 400 kama executive ku house all the ministries we have. So hizo milioni 400 per year is enough kuhakikisha kwamba tunaweza lipa mfadhili, kwa sababu kwa mfadhili ambaye tuko naye, kama ataweza weka ndani milioni 500, milioni 600 kujenga executive offices za governor na mawaziri wake na kila mfanyikazi wake, na aitishe maybe interest ya milioni 50, milioni 100, sisi tunaona kwamba ni nafuu sana kuliko kuendelea kupeana rent kwa hapa town. And then pia sisi kama assembly tunapata hapa IG tunalipa rent milioni 120, na tukipata mfadhili ambaye anaweza lipa ama anatujengea assembly alafu tumlipe polepole, ni jambo la muhimu na la maana sana, kwa sababu in the next 4 or 5 years tutakuwa tumeshamaliza kulipa, na pesa ambayo tulikuwa tunalipa rent sasa inaenda kwa miradi za kufadhili miradi ambazo zinasaidia wananchi wetu wa Kakamega.
Wakati mradi imepatikana ya kutengenezwa, kwa mfano, saa hizi ukiangalia Kakamega County wamerent offices hapa town, na hizo office ambazo wamerent wanalipa rent mingi sana. Ni wakati umefikia mpaka lazima Kakamega County ijenge ofisi zake ambazo hawatakuwa wanalipa rent. Lakini kujenga ofisi saa hii ni kazi ngumu kulingana na zile pesa ambazo tuko nazo. Kwa hivyo, tulienda kwa kaunti zingine kama Homa Bay, kama Nakuru, Mombasa, Narok, walikuwa na hii bill, na ukienda huko Homa Bay wamejenga ofisi yao, wamejenga bunge na kazi inaendelea vizuri na wanaendelea kulipa hiyo deni polepole. Kwa mambo ya interest, ni mipangilio ambayo itakuwa makubaliano kulingana na vile mkataba utasema.
Itatusaidia kuhakikisha kwamba tunamalizia zile miradi ambazo zilianzishwa kule nyuma na ni miradi ambazo zinahitaji pesa mingi, ili tuhakikishe kwamba tumemaliza na huduma nzuri iweze kuendea watu wetu wa Kakamega. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru kwa wale wote ambao wamekuja kwa kuhakikisha kwamba tumemaliza hii process vizuri, na nina imani ya kwamba kama hii bill itaenda kuwa sheria, itatusaidia kubind investors na ita encourage investors kukuja hapa Kakamega ili kuinvest, ili kuhakikisha kwamba Kakamega yetu inaenda mbele.